Waze na mugenzi wawe ndugu Deo, nataka nawe nikuulize maswali kama mawili. Umesema kama wewe ni Mubuyu, sikumbuke kama umejitambulisha na kusema kwenu vizuri andetaye, lakini watu wakubwa ambao wanazaliwa Kongo wanajua kama Wabuyu wanaishi katika tarafa ya Fizi, hata tarafa la Kabambale ni province ya Maniema. Sasa imekuwa aje wala umekuja mu Twirwaneho mu circonstance gani? Mbona wengine makabila mengi hususani wa Bembe, wa Fulelo, wa Nyindu hata wa Vira wana magrupu arme ambayo inapiganisha Banyamulenge. Bengi katika hizo kabila wanasema kama Wanyamulenge ni wageni. Kwanza wengi wameshika silaha ili waweze kupiganisha Wanyamulenge ili waweze kuwakimbiza wala kuwatoa nchini Kongo. Sasa wewe imekuwa aje ujikute katika Twirwaneho? Namna gani wewe umechukua hiyo hatua ya kuenda kusaidia Wanyamulenge kupigana na hizi kabila wala hizi magrupu arme ambazo zinawapiganisha?
Asante kwa swali lako mtangazaji. Nitaanza na neno la kutaja Wanyamurenge kwamba wanapiganishwa kwamba ni si Wakongomani. Hilo neno ni ukiukaji wa katiba ya Kongo. Katiba ya Kongo kwa kipengele ya 10 inatuambia watu wote wenye kuwa katika Kongo ni raia ya Kongo.
Yes.
Na sijui kama mtu anaweza kuelewa kwa upumbafu kabila ambalo lina mtu ambaye amekwisha kuwasili katika cheo cha kukua makamu rais wa jamhuri.
Vice President.
Huyo mtu ile kabila waitwe kwamba ni wageni.
Ni wageni.
Ndiyo. Ninasikia umeniuswali kwamba namna gani nikapatikana katika kundi la Wanyamulenge la Twirwaneho wakati makabila mengine hayataki Wanyamulenge. Kwa kweli kupatikana kwangu katika kundi la Wanyamulenge si ishara, ni jambo ambalo limetokana kwanza na katiba ya Kongo ambayo inatutaja kwanza sisi wote ni Wakongomani, Wanyamulenge kuwa wa ndugu zetu Wakongomani ambao wanashambuliwa na mashambulizi haya. Acha nikuambie hali jinsi yalivyoenda. Kusudi nipatikane katika kundi la Wanyamulenge linaloitwa Twirwaneho, mashambulizi hayakuanza leo. Ni mashambulizi ya muda mrefu ambayo ilianza tangia vita vya mwaka wa 1964 ambavyo vimetupiga kwa malengo ya kutuondoa katika eneo zetu za kimababu. Waliopigwa katika hiyo vita ni Wabuyu, Wanyamurenge, Wabwari, Wamasanze, Wagoma na Wavira.
Na Wavira.
Halafu adui alipokwenda kujikuta ameshindwa, serikali ya Kongo ikamwambia afiche silaha katika pori. Na aliyekuwa anaongoza baraza la wanabunge wakati ule alikuwa ni mzaliwa wa teritwari ya Fizi kwa jina la Anzuluni Bembe. Na silaha hizo zilipofichwa, Wabuyu walipiga kelele siku mingi, wanaambia serikali kwamba hizi silaha zitaleta maafa baadaye, lakini serikali haikutusikia. Na wakati ule bado na mimi nilikuwa ningali mdogo, ijapokuwa kama ninaweza kusema habari hizo nimezipata kwa wazazi wetu.
Wazazi wenu.
Na ilipokuwa wakati wa vita ya AFDL, huyo rais wa bunge ya Kongo kwa wakati ule Anzuluni Bembe akafanyiza kikao katika tarafa la Fizi, akaalika
Mbele ya kuja kwa AFDL, mbele
wakati vita ya AFDL imekwisha kuanza, Vita ilikuwa tayari imekwisha anza.
Imekwisha kuanza. Sawa.
Okay. Anzuluni Bembe akaitisha makabila ya tarafa la Fizi kusudi awapatie jukumu ya kupigana hiyo vita. Na katika hilo akawaambia kwamba kila mmoja achukue silaha apiganie hiyo vita. Sasa ajabu ni kuona zile silaha ambazo zilifichwa katika mwaka wa 1986 zikafichuliwa zote. Lakini ajabu wa Mulele wakati walipotoka katika pori, kila aliyetoka alisema kwamba alikuwa ni raia, hakuwa na silaha. Ajabu wale wale ambao walisema hawakuwa na silaha ndio walikwenda kuchukua silaha porini na wakakuja nazo mjini. Zilipofika mjini zile silaha zikaanza kutushambulia. Na nitakuambia Nina huzuni sababu ni nyimbo ambazo walikuwa wanaimba katika lugha lao la kuzaliwa. Sijui wasikilizaji kama watasikia huo wimbo. Walikuwa wanaimba hivi.
Utatafsiri kidogo tu.
Asante. Walikuwa wanaimba hivi. Ono oto ya Minembwe, ono oto ya Minembwe tatumona osena. Ono oto ya Minembwe, ono oto ya Minembwe tatumona osena. Ono oto ya Minembwe tatumona osena. Upande mwingine wanaimba hivi. Ono oto ya Wanyembo, ono oto ya Wanyembo tatumona osena. Ono oto ya Wanyembo, ono oto ya Wanyembo tatumona osena. Ono oto ya Wanyembo tatumona osena. Kutaka kusema kwamba mahali wanakoelekea
Watamaliza watu, hakuna kukimbia.
kwa milima ya Minembwe na mahali watakakoelekea kwa Wabuyu huko Nyembo, pasikuwe na mmoja wao atakayekimbia.
Wawaue wote.
Inabidi wafanye nguvu zote washambulie na waangamize. Halafu sasa katika vita hivyo zile silaha zikachukuliwa wakaanza kutushambulia nazo. Vita hivyo havikushambulia Wanyamulenge tu, walipiga Wabuyu, walipiga Wanyamulenge, miji ilibomolewa, watu wakauawa, mali zikaporwa, vitu vikaharibika.
Nikusema na nyinyi mlikuwa mnapigwa na Wabembe kama walikuwa wakipiga Wanyamulenge
Ndiyo, tulipigwa, tulishambuliwa na Wabembe.
na Wabembe.
Tulishambuliwa na Wabembe. Tulijaribu kupiga kelele, lakini kwa kuona kama ilikuwa ni wakati mbaya kwa serikali ya Zaire wakati ule, hatuwezi kuilaumu vilivyo, lakini hakuna chochote ambacho tulisaidiwa. Wakati wa vita vya RCD mu mwaka wa 1999, wakati wa vita vya RCD, ishara kubwa, serikali ya mzee Laurent Kabila ikatoa ndege mbili kuwapatia wamajimaji wa kabila la Wabembe, hususan jemadari waliokuwa wakati ule Sylvestre Lwecha na jemedari Shikatenda Shabani Makungu na wengine wengi kama vile akina Dunia, akina Gomanya Nyange Godefroid, wa Luciano Katamiti na wengine.
Vecha.
Wakawapatia ndege mbili ili kuwaletea silaha na risasi. Na kabla hizo ndege hazijawasili kuleta hata risasi moja na silaha, General Shikatenda Shabani akafanya mkutano, akaambia ndugu zake kwamba tumepewa mamlaka na rais wa jamhuri ili tushambulie Wabuyu na Wanyamulenge tuwamalize, sababu tuchukue umiliki wa ardhi hizi kukuwa zawadi yetu kwa taabu ambazo tumeipata katika milima huko tulikokuwa hewa bora.
Wa ardhi.
Halafu baada ya huo mkutano ndipo hizo ndege ziliwasili na zikaleta silaha muda wa miezi 6. Na hizo silaha ndizo zimetushambulia tangu wakati ule wa RCD hata leo. Halafu sasa
Nikusema wao walikuwa wakisaidiana na serikali ya rais wakipiga Wanyamulenge na Wabuyu.
Ndiyo walikuwa wanasaidiana na serikali. Ndiyo walisaidiana na serikali ya mzee Laurent Kabila. Halafu ili nipatikane katika kundi la Wanyamulenge ni kuona hali jinsi makabila mengi yalivyojikusanya. Hayakujikusanya bure, walijikusanya kwa mwaliko ambao uliletwa na General anayeitwa Shikatenda Shabani.
Yes.
Alifanya mikutano Kilembwe ya kuchochea ndugu zake kana kwamba tuna vita zaidi ya Wabuyu na Wanyamulenge, wanataka kutunyang'anya ardhi zetu.
Ardhi zetu.
Na wakati ardhi hizo ambazo wanazitaja kuwa ardhi zao ni ardhi zetu za mababu ambazo wametuachia. Halafu ilibidi tukaenda kujikuta kwamba Wabuyu na Wanyamulenge sisi ni kama mayatima. Na kama sisi ni mayatima lazima tukae pamoja, tuone namna gani tunaweza kuchanga nguvu tupiganie ili wazazi wetu waishi na watoto waone jinsi wanaweza kuishi nao.
Haki yenu.
Ni hilo ambalo limenifanya nipatikane katika kundi la Twirwaneho na nikuwe katikati ya Wanyamulenge.
Asante sana ndugu Deo, nakushukuru sana. Swali langu la pili nataka nikuulize, haieleweki. Sisi tulikuwa tunafikiri kama Wanyamulenge kwa sababu wanaongea lugha moja na Wanyarwanda, ni karibu ya Wanyarwanda tuseme, ukilinganisha na kabila lao, ndio maana wanapiganishwa. Tulikuwa tunafikiri ni Wanyamulenge peke yao na wa Rwandophone wa Nord Kivu ambao wanapiganishwa. Sasa hatuelewi nini yenye imetuma kabila la Wabembe lichukue liamue kuwapiganisha Wakongomani kama wao. Ni nini hasa? Nini chenye kiini ya hiyo nani ya uko kuwapiga ni nini?
Ndiyo, kabla sijajibu kwa lile swali, acha nianze na neno la Wanyamulenge kukua karibu na Wanyarwanda na ikuwe sababu ambayo imefanyiza makabila mengine iwachukie na kuwashambulia, hilo ni jambo ambalo si la kawaida. Kama tunachunguza katika Jamhuri ya Kongo, utakuta makabila yote yenye kuwa katika mipaka ya nchi jirani, utakuta kila kabila wana sehemu mbili. Niseme kama vile Kulubumbashi kuna wale wanaitwa Wabemba.
Ng'ambo na ng'ambo.
Wabemba wanapatikana katika Kongo na Wabemba wanapatikana katika Zambia.
Wabemba. Zambia.
Ukifika upande za magharibi, hususan kama vile pande za Kasai, utakuta kuko watu wanaoitwa Wakarunda. Wakarunda wanapatikana katika Jamhuri ya Kongo na wengine wanapatikana Angola.
Na Angola.
Ukifika Kinshasa utakuta kuna Wakongo ambao wanapatikana katika Kongo na Wakongo wengine wanapatikana katika Jamhuri ya Kongo.
Kongo Brazzaville.
Halafu ile nilitaka kusema hivyo sababu ya kuondoa ile équivoque ambayo watu wanataka kutaja kila leo kusema Wanyamulenge sababu wanaongea lugha ambayo inafanana na Kinyarwanda, ni kwamba ni Wanyarwanda.
Na Kinyarwanda ni Wanyarwanda
Hiyo ni équivoque na ni sababu ya kutaka tu kushambulia ili kutaka kuangamiza watu.
kushambulia watu.
Ni makusudi mabaya ambayo watu wanayo.
Yes.
Kwa